Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya mwenyekiti naomba taarifa yetu yote iingie kwenye taarifa rasmi za Bunge, yani Hansard. Mheshimiwa Spika, taarifa ya kamati kuhusu taarifa ya mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali kwa hesabu zilizokaguliwa za serikali kuu na mashirika ya umma kwa mwaka wa fedha ulioishia tarehe 30 Juni mwaka 2022. Utangulizi. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa kanuni ya 136 kanuni ndogo ya 16 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Februari mwaka 2023, naomba kuwasilisha taarifa ya kamati ya kudumu ya Bunge ya hesabu za serikali kuhusu hesabu za serikali kwa hesabu zilizokaguliwa za serikali kuu na mashirika ya umma kwa mwaka wa fedha ulioishia tarehe 30 Juni mwaka 2022 na kuliomba Bunge liipokee na kuijadili. Mheshimiwa Spika, aidha naomba kukupongeza sana kwa kuchaguliwa kuwa rais wa Umoja wa Mabunge Duniani IPU. Ushindi huo ni wa heshima kubwa kwa bunge letu tukufu na nchi yetu kwa ujumla. Tunakuombea kila la heri katika kutimiza majukumu yako katika IPU. Mheshimiwa Spika, majukumu ya msingi ya kamati ya hesabu za serikali yamefafanuliwa katika kifungu cha 13 cha nyongeza ya 8 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Februari mwaka 2023, na kwa mujibu wa kifungu hicho kamati ina majukumu yafuatayo: A. Kushughulikia maeneo yenye matumizi mabaya ya fedha za umma katika wizara za serikali na mashirika ya umma yaliyoainishwa katika taarifa ya mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali. Mheshimiwa Spika, naomba kuliweka vizuri kabisa hili kwamba tunayoyazungumzia katika taarifa hii ni yale ambayo ni maeneo yenye matumizi mabaya. Kwa hiyo mambo mazuri yaliyofanywa na serikali hatuyabainishi kwenye ripoti hii. Kwa hiyo tunabainisha maeneo yenye mapungufu. Yapo mazuri tumeyanoti, tumeyaona, lakini tunaenda kwenye yale yenye mapungufu. B. Kufuatilia utekelezaji wa mapendekezo yaliyokwisha kutolewa na kamati ili kuondoa matatizo yaliyobainishwa kwa mujibu wa kanuni hii. Na C. Kutoa mapendekezo na ushauri wa wizara za serikali na mashirika ya umma kuhusu matumizi mazuri ya fedha za umma ili kupunguza matumizi mabaya ya fedha za umma. Muundo wa taarifa. Mheshimiwa Spika, kwa madhumuni ya kurahisisha ufuatiliaji wa taarifa hii, naomba kubainisha sehemu kuu nne ambayo ni sehemu ya kwanza inayotoa maelezo ya jumla, sehemu ya pili inahusu uchambuzi wa ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kuhusu hesabu za serikali kuu na mashirika ya umma, na sehemu ya tatu inahusu maoni na mapendekezo ya kamati, na sehemu ya nne ni hitimisho na hoja. Matokeo ya uchambuzi. Mheshimiwa Spika, matokeo ya uchambuzi wa taarifa ya CAG kwa mafungu mahususi ya serikali kuu na mashirika ya umma umegawanywa hoja katika makundi 8 kama ifuatavyo. Moja, dosari katika usimamizi na ukusanyaji wa dosari katika usimamizi wa ukusanyaji wa mapato. 2, dosari katika usimamizi wa mikataba. 3, mapitio ya hesabu za taasisi za huduma za afya. 4, kaguzi maalum. 5, taarifa ya ukaguzi wa fedha za Uviko 19 kutoka IMF. 6, mapitio ya hesabu za mifuko ya hifadhi ya jamii. 7, mapungufu ya kiutendaji yanayochangia upotevu wa fedha za umma, na 8, hoja za ukaguzi zinazotokana na uzingatiaji wa sheria, miongozo na taratibu. Mheshimiwa Spika, naomba sasa kuwasilisha hoja za kwenye kila kundi kama ifuatavyo. Dosari katika usimamizi na ukusanyaji wa mapato ya serikali. Mheshimiwa Spika, katika hoja hii CAG alibainisha uwepo wa taasisi za serikali ambazo hazikufikia malengo ya makusanyo ya mapato kama ifuatavyo. A. Mamlaka ya Mapato Tanzania haikukusanya mapato ya kiasi cha shilingi bilioni 887.3 kutokana na sababu mbalimbali kama vile usimamizi usioridhisha wa mafuta yanayosafirishwa kwenda nje ya nchi kupitia hapa nchini na usimamizi wenye dosari kwenye makusanyo ya mizigo, yani consolidators. B. Kampuni ya Tan Oil ilipata hasara ya shilingi bilioni 7.8 kutokana na mapungufu ya kiutendaji kama vile kuuza mafuta kwa bei ya chini kinyume na bei elekezi za EWURA na kutozingatia miongozo na taratibu za kampuni. C.
Tume ya Madini haikukusanya mapato ya shilingi bilioni 30.7 ambapo sehemu kubwa ya deni hilo inadaiwa na kampuni ya Tancoal na deni la Tancoal peke yake ni shilingi bilioni 23.7. D. Wizara ya Maliasili na Utalii haikukusanya mapato ya dola za Marekani 599,000 kutoka kwa kampuni ya MS Game Hunters ambayo ilikiuka kwa makusudi masharti ya zabuni. E. Wakala wa Majengo Tanzania ulikuwa na limbikizo la madeni ya shilingi bilioni 82.2. Katika madeni hayo, kodi za nyumba zinazodaiwa ilikuwa ni bilioni 40.5 na madeni ya mauzo ya nyumba ilikuwa ni shilingi bilioni 14.2. Eneo la pili ni hoja za ukaguzi zinazotokana na dosari katika usimamizi wa mikataba na athari zake katika matumizi ya fedha za umma. Mheshimiwa Spika, eneo lingine ambalo uchambuzi wa kamati umebainisha uwepo wa upotevu mkubwa wa fedha za serikali ni mapungufu au dosari katika uingiaji na usimamizi wa mikataba. Uchambuzi wa kamati umefafanua mafungu hayo yenye changamoto kama ifuatavyo. A. Kampuni ya IPTL kutotekeleza sharti la kinga ya kisheria, hivyo kuifanya serikali na TANESCO kupewa madai ya shilingi bilioni 148 kutokana na IPTL kutotekeleza wajibu wake huo. B. Mapungufu katika usimamizi wa mradi wa usambazaji maji Same Mwanga hadi Korogwe. Miongoni mwa dosari za mradi huo ni kuchelewa kukamilika kwa wakati, ongezeko kubwa la gharama za mradi, dhamana za mikopo kuisha kabla ya muda na kuvunjwa kwa mkataba kila mara. Che, hoja nyingine kuhusu mikataba inahusu ujenzi wa reli ya kisasa SGR. Katika eneo hili CAG alibainisha changamoto kama vile ongezeko la muda wa kukamilika kwa mradi kwa zaidi ya siku 1414 na pia dosari mbalimbali zilizobainishwa katika ununuzi wa vichwa na mabehewa ya treni. D. TANESCO ilinunua na kutumia jumla ya mita 874 na 19 zenye thamani ya shilingi bilioni 115. Hata hivyo, mita hizo hazikuthibitishwa na wakala wa vipimo, kitu ambacho kinaweza kusababisha hasara kwa wateja au kwa shirika lenyewe. E. Hoja nyingine inahusu riba ya shilingi bilioni 113.8 ambayo TANESCO inadaiwa na kampuni ya Pan Africa Energy kwa kuchelewa kulipa madeni yake. Na F. TANROADS walitozwa riba ya shilingi bilioni 36.4 kwa kuchelewa kuwalipa wahandisi na washauri wa miradi. Mapitio ya kaguzi za hesabu katika taasisi za huduma za afya. Mheshimiwa Spika, kamati ilipitia taarifa za fedha za taasisi za umma zinazohusiana na utoaji wa huduma za afya. Matokeo ya uchambuzi wa kamati kwa taasisi hizo ni kama ifuatavyo. A. Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya ulikuwa unaidai serikali shilingi bilioni 228 ambazo zinapunguza uwezo wa mfuko kutekeleza majukumu yake. B. Bohari Kuu ya Dawa MSD ilikuwa na madeni ambayo inaidai serikali kiasi cha shilingi bilioni 275.5. Vile vile katika MSD kulikuwa na manunuzi ya dawa kutoka nchini Misri kwenye kampuni ya Ali Handasia na APCO kuliko isababishia serikali hasara. Che, vile vile kulikuwa na changamoto za kisheria za uundwaji na uendeshaji wa hospitali ya Muhimbili Mloganzila. Uchambuzi wa taarifa ya kaguzi maalum. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2021-2022 kamati imefanikiwa kupitia na kuchambua jumla ya taarifa za kaguzi maalum tano. Naomba kulifahamisha bunge lako tukufu matokeo ya kaguzi hizo maalum kama ifuatavyo kwa muhtasari. A. Ukaguzi maalum kuhusu uendeshaji na usimamizi wa mikataba ya maridhiano ya kukiri makosa, yani plea bargain. Mheshimiwa Spika, ukaguzi ulibaini masuala yafuatayo. Moja, baadhi ya washtakiwa kushindwa kukamilisha malipo ya bakaa ya fidia kulingana na mikataba ya maridhiano ya kukiri kosa au makosa na hukumu ya mahakama kiasi cha shilingi bilioni 170.6. Namba mbili, kiasi cha jumla Ya shilingi milioni 828,531,288 kati ya shilingi bilioni 53 laki saba milioni 761 elfu 56 294.
Ngoja, mwenyekiti, ngoja ngoja. Hebu hiyo B isome upya hiyo takwimu fedha
Fedha.
hii hapa kwenye B. Hebu soma tena.
Kiasi cha jumla ya shilingi milioni 328 laki 531 elfu 288 kati ya shilingi bilioni 53 milioni 761 elfu 56 294 zilizowekwa kimakosa na washtakiwa watatu ambao utaratibu wa kumaliza kesi zao haukuwa na mkataba wa maridhiano ya kukiri kosa au makosa. Namba tatu, kutowasilishwa kwa majarada 15 ya kesi katika ukaguzi yenye fidia ya shilingi milioni 80 laki 652 elfu 888. B. Taarifa ya ukaguzi maalum kuhusu shughuli za utaifishaji, makabidhiano na ugawaji wa mali zilizotaifishwa, yani forfeiture. Mheshimiwa Spika, ukaguzi ulibaini masuala yafuatayo. Moja, kutokuwepo kwa mwongozo juu ya madhumuni ya serikali baada ya kutaifisha mali. B, kukosekana kwa mwongozo wa umiliki wa mali zilizotaifishwa ambazo hazina takwa au utaratibu wa kisheria wa kusajiliwa katika rejista ya hati miliki. Tatu, sheria kutotambua haki ya waathirika wa mali zilizotaifishwa. Nne, mali zilitaifishwa lakini hakuna uthibitisho wa makabidhiano kati ya Ofisi ya Taifa ya Mashtaka na Wizara ya Fedha na Mipango. Tano, utaifishaji wa madini ya almasi karati 71,654.56 yenye thamani ya dola za Marekani milioni 29,509,821.84 bila mumiliki wa madini kuhusishwa. Che, taarifa ya ukaguzi maalum wa matumizi ya fedha za mfuko wa tozo na tuzo wa Jeshi la Polisi. Mheshimiwa Spika, ukaguzi maalum ulibaini yafuatayo. A, namba moja, taasisi 31 zilipokea huduma ya ulinzi zikiwa na mikataba iliyokwisha muda wake bila kuhuishwa na kutolipa kiasi cha shilingi bilioni 2.2. Namba mbili, taasisi 21 kutolipa huduma za ulinzi ya Jeshi la Polisi zenye thamani ya shilingi bilioni 1.6. Namba tatu, kamandi tano peke yake kupelekewa fedha badala ya nchi nzima. D. Uchambuzi wa taarifa ya ukaguzi maalum wa mfuko wa kufa na kuzikana wa Jeshi la Polisi. Mheshimiwa Spika, ukaguzi ulibaini masuala yafuatayo. Moja, ukiukwaji wa mwongozo wa mfuko na viongozi kujinufaisha binafsi. Namba mbili, malipo ya watia sahihi wa mfuko yasiyothibitisha uhalali wake ya shilingi milioni 754,654,944. Namba mbili, ubadhirifu wa fedha za mfuko wa kufa na kuzikana kupitia akaunti za wanufaika wa shilingi milioni 28 na laki mbili. Namba 4, udanganyifu katika ufufuaji wa akaunti namba 22 90 16 03 799 mkoa wa Kusini Unguja na kufanyika ubadhirifu wa shilingi milioni 988 450 elfu. Namba 5, ubadhirifu wa fedha kupitia akaunti ya mkoa wa Kusini Unguja wa shilingi milioni 511 na laki tano. Namba 6, ubadhirifu wa fedha wa shilingi milioni 306 makao makuu polisi Zanzibar. 7, kutumika kwa fedha za mfuko wa kufa na kuzikana kinyume na taratibu wa shilingi milioni 39 laki 946 elfu mkoa wa Kusini Pemba. Namba 7, kutoandaliwa kwa taarifa za fedha na kutowasilishwa katika mkutano wa mfuko. Namba 8, kutokaguliwa kwa mfuko wa kufa na kuzikana. E. Taarifa ya ukaguzi maalum wa kampuni ya uendeshaji wa kiwanja cha ndege Kilimanjaro Kadico.
Mheshimiwa Spika, ukaguzi ulibaini masuala yafuatayo. Moja, serikali kupewa hisa 379,339 chini ya kiwango cha thamani ya mali ilizochangia. Namba mbili, kuendelea kuendesha na kusimamia KIA, yani uwanja wa ndege wa KIA chini ya KADICO kinyume na azimio la Bunge na maelekezo ya Baraza la Mawaziri. Namba tatu, KADICO imepata hasara ya shilingi milioni 794,012,858 na dola za Marekani 388,380.32. Uchambuzi wa taarifa ya matumizi ya fedha za mkopo wa Uviko 19 zilizotolewa na Shirika la Fedha za Kimataifa IMF. Mheshimiwa Spika, hoja zilizobainika katika ukaguzi ni kama ifuatavyo. Namba moja, wazabuni kutowasilishwa kwa wakati vifaa vya tiba vyenye thamani ya shilingi bilioni 17.92. Namba mbili, wazabuni kutowasilisha magari yenye thamani ya shilingi bilioni 18.85. Namba tatu, vifaa tiba vyenye thamani ya shilingi bilioni 14.81 kutoanza kutumika. Namba nne, migongano ya maslahi katika ununuzi wa vifaa vya ujenzi kwa shilingi milioni 517.58. Mapitio ya kaguzi katika mifuko ya hifadhi za jamii. Mheshimiwa Spika, uchambuzi wa kamati katika taarifa za mifuko ya hifadhi ya jamii NSSF na PSSSF ulibaini hoja kadhaa za ukaguzi kama ifuatavyo. Namba moja, uwepo wa mkopo wa muda mrefu ambao NSSF haijakusanya wa shilingi bilioni 1174. Namba mbili, michango ya wanachama ambayo haijakusanywa na NSSF ya shilingi bilioni 408. Namba tatu, hoja zinazohusiana na kodi ya iliyokuwa PPF, LAPF na PSSF za shilingi bilioni 714. Namba nne, madeni ambayo serikali inadaiwa na PSSSF kiasi cha shilingi trilioni 2.452. Mapungufu ya kiutendaji ambayo yanachangia upotevu wa fedha za umma. Mheshimiwa Spika, uwepo wa mikopo iliyoiva yenye thamani ya shilingi bilioni 21 kwenye mfuko wa pembejeo za kilimo, yani AGITF, ambayo haijakusanywa mpaka leo. B, uwepo wa bakaa ya fedha ya kiasi cha shilingi bilioni 26.6 katika akaunti ya mirathi bila ya kufanyiwa usururishi wa kibenki, yani bank reconciliation. C, matumizi ya takriban bilioni 5.6 kwa mwaka kuhudumia wafungwa 3110 waliomaliza kutumikia vifungo vyao. D, kampuni ya mbolea TFC kutotekeleza majukumu yake ya msingi kwa mwaka wa fedha 2021-2022 pamoja na kupewa ruzuku ya shilingi bilioni 10.2. E, ubadhirifu wa shilingi milioni 261.3 uliofanyika katika Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ambapo mhusika amefukuzwa kazi lakini hajafikishwa mahakamani. Hoja za ukaguzi za ujumla zinazohusu uzingatiaji wa sheria, taratibu na kanuni, yani compliance audit issues. A, kutozingatia ipasavyo kwa kanuni za kudumu za utumishi wa umma wakati wa mchakato wa ajira katika Benki Kuu ya Tanzania. B, baadhi ya taasisi za serikali kutozingatia mwongozo wa Wizara ya Fedha katika utunzaji wa mali za serikali kwenye mfumo wa kielektroniki. Maoni na mapendekezo ya kamati. Mheshimiwa Spika, mapendekezo ya kamati yametolewa kwa kuzingatia ukubwa wa athari ya hoja inayohusika, matokeo yenye kuambatana na hoja husika, uwezekano wa hoja kujirudia na hatua zilizotakiwa kuchukuliwa kushughulikia hoja husika. Mapendekezo ya kamati yanasomwa sambamba katika randama ya kwanza iliyoambatanishwa na taarifa hii. Kuhusu naksi ya ukusanyaji wa mapato kupitia Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kiasi cha shilingi bilioni 887.3, Bunge linaazimia kwamba A, TRA ihakikishe ndani ya mwaka wa fedha 2023-2024 inakamilisha usimikaji na utekelezaji wa mifumo yote muhimu ya usimamizi na udhibiti wa kodi ili kuhakikisha mapato stahiki ya serikali yanakusanywa kwa ukamilifu. B. TRA ihakikishe kesi zote za mapingamizi ya kodi kama zilivyoletwa na walipa kodi zinashughulikiwa kwa mujibu wa sheria na kanuni zilizopo ili kuimarisha ukusanyaji wa mapato ya serikali. C. TRA ihakikishe inaweka mifumo thabiti ya usimamizi wa kodi katika michezo ya kubahatisha na mafuta ambayo yanapitia hapa nchini kwenda nchi nyingine. Katika kutekeleza azimio hii, hatua kali zichukuliwe kwa wanaokiuka sheria za umma na umma ujulishwe ipasavyo. D. TRA itengeneze mfumo maalum wa kusimamia makusanyo ya mizigo, yani consolidators, ili kuhakikisha mapato ya serikali yanakusanywa kwa mujibu wa sheria. Hasara ya shilingi bilioni 7.84 katika Tan Oil. Bunge linaazimia kwamba mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu ya serikali afanye ukaguzi wa kiuchunguzi, yani forensic audit, katika kampuni ya Tan Oil ili kubainisha kwa kina sababu na mazingira ya hasara ya Tan Oil katika kutekeleza jukumu hilo. Katika kutekeleza jukumu hilo, CAG azingatie maeneo yafuatayo. A. Kupitia kwa kina utaratibu uliotumika kuanzisha kampuni ya Tan Oil na malengo yake. B. Kupitia na kuchambua utaratibu na njia, yani business model, za kibiashara zilizotumika na Tan Oil kufanya biashara ya mafuta na endapo zina tija na ufanisi. C. Kuchunguza uhusika wa iliyokuwa management na uongozi wa Tan Oil katika kusababisha hasara kwa kampuni, hasa kwa maamuzi waliokuwa wanafanya kinyume na taratibu na miongozo iliyopo. D. Kuchunguza masuala mengine yote yanayohusiana na Tan Oil ambayo yanahusiana na fedha za umma. Mapato yasiyokusanywa dola za Marekani 599,000 katika Wizara ya Maliasili na Utalii. Mheshimiwa Spika, Bunge linaazimia kwamba A. Serikali ikamilishe uandaaji wa kanuni zitakazoweka sharti la adhabu kwa wadhabuni waliokiuka masharti ya uwekezaji katika zabuni za vitalu vya uwindaji wa kitalii, na B. Kampuni husika iliyokiuka masharti ya zabuni, yani MS Game Hunters Tanzania Limited, izuiwe kufanya shughuli zozote katika sekta ya uwindaji wa kitalii hapa nchini kwa kukiuka masharti ya zabuni kwa makusudi, hali ambayo imeikosesha serikali mapato. Kampuni ya IPTL kutotekeleza masharti ya mkataba, hivyo serikali na TANESCO kutopata nafuu ya kifedha kiasi cha shilingi bilioni 148.4. Bunge linaazimia kwamba A. Serikali itekeleze kwa ukamilifu masharti yaliyoambatanishwa kwenye kinga ya kisheria, yani indemnity, iliyotolewa na IPTL dhidi ya madai yoyote ambayo yangetokea kwa serikali baada ya kutolewa kwa fedha katika akaunti ya Tegeta Escrow. Na B. Serikali isifanye malipo mengine yoyote kwa mashauri yatakayofunguliwa dhidi ya wamiliki wa IPTL ili kupoteza fedha za umma. Mapungufu katika utekelezaji wa mradi wa maji wa Same hadi Korogwe. Bunge linaazimia kwamba mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali afanye ukaguzi maalum katika mradi wa maji Same Mwanga hadi Korogwe kwa kuzingatia maeneo yaliyobainishwa kama inavyoonyeshwa katika ripoti kubwa. Manunuzi ya mita za umeme bila kukaguliwa na wakala wa vipimo. Bunge linaazimia kwamba Mamlaka ya Udhibiti na Ununuzi Serikalini PPRA ifanye ukaguzi maalum wa ununuzi wa mita za umeme uliofanywa na TANESCO na kisha kutoa taarifa yake kwenye bunge letu hili tukufu. Tume ya Madini kutokusanya madeni ya kiasi cha shilingi bilioni 30.757. Bunge linaazimia kwamba Tume ya Madini ihakikishe madeni husika yanakusanywa ndani ya mwaka wa fedha 2023-2024. Aidha, kwa vipengele vya sheria ya madini sura 123 ambavyo vinakwaza makusanyo ya mapato ya serikali vifanyiwe marekebisho kabla ya kukamilika kwa mwaka wa fedha 2023-2024. Bohari Kuu ya Madawa MSD Na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya. Bunge linaazimia kwamba a. Serikali ianze kupunguza deni linalodaiwa na MSD kiasi cha takriban bilioni 275 na shilingi bilioni 228 za mfuko wa bima ya afya ndani ya mwaka wa fedha 2023/2024. Na b. Serikali ikamilishe uchunguzi wa ununuzi wa vifaa tiba na madawa uliofanywa katika kampuni ya MS Alhandia ya nchini Misri na kuchukua hatua stahiki kwa wahusika kwa kuzingatia matokeo ya uchunguzi. Mheshimiwa Spika, ukaguzi maalum kuhusu uendeshaji na usimamizi wa mikataba ya maridhiano ya kukiri makosa. Bunge linaazimia kwamba serikali ifanye uchunguzi wa kina na mahususi katika suala hili kwa kuzingatia masharti ya katiba na sheria ili wahusika wachukuliwe hatua ipasavyo kwa dosari zilizojitokeza katika mchakato huu. Matumizi ya fedha za mkopo wa Uviko zilizotolewa na shirika la fedha la kimataifa IMF. Bunge linaazimia kwamba a. Serikali itekeleze mapendekezo yote ya ukaguzi maalum wa fedha za Uviko kama yalivyotolewa na CAG na kuwasilishwa bungeni taarifa ya utekelezaji wa mapendekezo hayo na kuwasilisha taarifa bungeni taarifa ya utekelezaji wa mapendekezo hayo katika kipindi cha robo mwaka. B. Katika miradi iliyotekelezwa kwa fedha za mkopo, serikali ihakikishe inatenga fedha za kutosha kwa ajili ya ufuatiliaji na tathmini pamoja na kuimarisha usimamizi. Kutozingatia ipasavyo kwa kanuni za kudumu za utumishi wa umma wakati wa mchakato wa ajira katika Benki Kuu ya Tanzania. Bunge linaazimia kwamba bodi ya BOT iwachukulie hatua za kinidhamu watumishi wote waliohusika kwenye mchakato wa ajira hizo kwa ukiukaji wa kanuni za kudumu za utumishi wa umma ili jambo hilo lisijitokeze tena. Mapungufu katika mchakato wa ununuzi wa vishikwambi 300. Bunge linaazimia kwamba serikali ihakikishe inakuwa na mpango na mkakati endelevu wa maandalizi ya kina ya utekelezaji wa shughuli zote ambazo utekelezaji wake unajulikana kabla, kama vile sensa ya watu na makazi na uchaguzi mkuu. Aidha, kuwe na mfuko maalum wa kugharamia shughuli zinazotekelezwa kwa kalenda maalum kama utekelezaji wa shughuli hizo kwa dharura. Mfuko wa pembejeo za kilimo AGITF na kampuni ya mbolea TFC. Bunge linaazimia kwamba mfuko wa pembejeo za kilimo uhakikishe unakusanya madeni husika ndani ya mwaka wa fedha 2023/2024. Aidha, mifumo ya udhibiti imarishwe ili kuepuka ongezeko la mikopo chechefu. B. TFC iandae mpango wa biashara wenye tija ili kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi kwa kuwafikia wakulima nchi nzima ili thamani ya fedha za serikali iliyotumika na kampuni ionekane bayana. Mifuko ya hifadhi ya jamii PSSSF na NSSF. Bunge linaazimia kwamba serikali iwasilishe bungeni mpango wa muda mrefu wa kulipa madeni ya mifuko ya hifadhi za jamii. Uwepo wa kiasi kikubwa cha fedha katika akaunti ya mirathi katika fungu 40 la mahakama. Mheshimiwa Spika, afisa masuhuli wa fungu 40 Mahakama ya Tanzania akamilishe usimikaji na utekelezaji wa mfumo wa kidijitali wa utunzaji wa kumbukumbu, yani e-trace, ikiwa ni pamoja na kumbukumbu za akaunti ya mirathi. Aidha, usururishi wa kibenki wa akaunti husika ufanyike kwa wakati ili kuepusha upotevu wa fedha zilizoko kwenye akaunti hiyo. Ukaguzi wa kiufundi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR. Bunge linaazimia kwamba a. Serikali ihakikishe inapata ufadhili wa kifedha wenye unafuu wa uhakika na kwa wakati na wakati wa utekelezaji wa SGR kwa vipande vinavyoendelea na ujenzi na kwa vipande vilivyobaki ili mradi ukamilike kwa wakati na kuchangia ukuaji wa uchumi. B. Serikali ihakikishe kuwa juhudi zinachukuliwa za kulinda taswira chanya ya miradi yote mikubwa ya kimkakati iliyotekelezwa hapa nchini ikiwemo mradi wa SGR ili itekelezwe na kukamilika kwa wakati. Na C. TRC iendelee kusimamia shughuli zote za ujenzi wa reli ya kisasa kwa kuzingatia kikamilifu sheria za nchi.
Mfuko wa tuzo na tozo Jeshi la Polisi na mfuko wa kufa na kuzikana wa Jeshi la Polisi. Bunge linaazimia kwamba A. Kanuni za mfuko wa tuzo na tozo wa Jeshi la Polisi ziandaliwe na kutumika ipasavyo, zikiainisha bayana vyanzo vya mapato ya mfuko, taratibu za matumizi ya mfuko na uwajibikaji katika fedha za mfuko. B. Hatua za kisheria na kinidhamu zichukuliwe kwa watuhumiwa wote 27 waliohusika na ubadhirifu wa fedha za mfuko wa kufa na kuzikana wa Jeshi la Polisi. Na C. Jeshi la Polisi lihakikishe kanuni za kusimamia mfuko wa kufa na kuzikana zinaandaliwa na kuanza kufanya kazi. Ukaguzi maalum wa kampuni ya uendeshaji wa uwanja wa ndege Kilimanjaro Kadico. Bunge linaazimia kwamba serikali itekeleze mapendekezo yote ya CAG yanayohusu ukaguzi maalum uliofanyika Kadico kwa hoja zinazohusu utendaji na fedha zikusanywe. Hitimisho. Shukurani. Mheshimiwa Spika, napenda kutumia fursa hii kukushukuru wewe binafsi kwa uongozi wako. Uongozi wako umeiwezesha kamati yangu kutekeleza majukumu yake bila vikwazo kwa kutoa maelekezo na miongozo thabiti kwa kamati. Mheshimiwa Spika, nawashukuru wajumbe wote wa kamati ya Bunge ya Hesabu za Serikali kwa kutekeleza majukumu ya kamati kwa kutekeleza majukumu ya kamati hii kwa ufanisi na weledi mkubwa. Naomba majina yao yote yaingizwe kwenye taarifa rasmi za Bunge. Mheshimiwa Spika, napenda kumshukuru Katibu wa Bunge Bi Nenelwa Mwihambi NDC kwa uongozi wake thabiti kwa Sekretarieti ya Bunge ambayo imeratibu shughuli za kamati kwa ufanisi mkubwa. Mheshimiwa Spika, mwisho japo si kwa umuhimu, kamati inatambua na kuthamini ushirikiano mkubwa iliyoupata kutoka Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi pamoja na Wizara ya Fedha. Tunawashukuru sana kwa ushirikiano walioonyesha. Mheshimiwa Spika, nawashukuru waheshimiwa wabunge wote kwa kunisikiliza. Naomba kutoa hoja.
Waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono. Asanteni sana.